Imelipuka. Baada ya kulipuka, bwana, huu ni moto. Hili lori la mafuta lilikuja maeneo ya Kibo likawa limepinduka, kulikuwa na watu watatu ndani, lakini ametoka watu wawili, lakini hatujui mpaka sasa hivi mtu mmoja kama ametoka au hajatoka. Umeona moto huu umewaka sasa hivi takriban zaidi ya dakika 15, lakini mpaka sasa hivi hatujaona kama kuna fire au nani mtu yoyote amefika. Zaidi tunaona tu kuna askari yule pale mmoja atafika, lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote aliyofika. Sasa just imagine sasa hivi moto kama huu mwingi kama huu mpaka sasa hivi unaenda mpaka kwa wananchi huko, lakini mpaka sasa hivi vyombo vinavyohusika na hizi taratibu za kuokoa maisha ya watu mpaka sasa hivi hazijafika. Huu moto uko sasa hivi Kibo. Moto huu ulianza kulipuka tangia saa 5:30 mpaka sasa hivi, lakini bado moto huu bado unaendelea. Umeona? Hebu angalia kwanza.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Saidi Mbelemba au Sida Kitonga. Huu moto umeenda mpaka kule kwenye makazi ya watu. Umeona kwenye makazi ya watu kule, umeona miti ile kule inalipuka.
Vyombo vya watu vinaendelea kuharibika, maisha.
Sasa just imagine, je, ukiendelea zaidi itakuwaje? Moto huu umepita chini hapa. Umeona? Umepita chini hapa
Shida ya fire wana gari moja tu,
kwenye mfereji. Manake mfereji huu unaenda na mafuta yamemwagika. Tafsiri yake ni kwamba mafuta yanazidi kwenda na moto unazidi kuelekea. Kwa hiyo serikali, hebu jaribuni kuangalia kwanza namna gani ya kutusaidia.
waongeze magari ya zimamoto
Emergency ndio maana emergency maana yake ni nini? Hebu mtusaidie.
Asante.